Tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Peke yako wewe Bwana ndiye Mola, na wewe Mungu wa mbinguni unaweza yote, unajua yote Bwana. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tukiomba Bwana na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi msalimie jirani yako. Leo ni siku ya wanaume. Kwa hiyo mambo yetu yanaenda kijeshi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeshaimba na kusifu na kuabudu, na tumeshamwabudu pia kupitia matoleo. Na wakati huu sasa tunakwenda kwa ajili ya kusikiza neno. Chukua Biblia yako, ufungue pamoja nami kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 11. Tutakwenda kusoma pale. Amen. Tasoma. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hawa wanaosema ya kuwa ni Wayahudi na sio, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wako pekee, Mungu wa mbinguni, wewe pekee ambaye Bwana ndiye Bwana mabwana, wewe pekee ambaye ndiye Mola, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mchana huu ambao tena Mungu tuko mbele zako kwa ajili ya kula na kunywa. Neno lako Mungu wa mbinguni ndio taa ya miguu yetu, neno lako Bwana ndio uzima. Na wakati huu Mungu wa mbinguni tunalibariki neno lako hili Bwana, ukatusaidie kupitia Roho yako Mtakatifu apate kulifafanua, apate kulielezea, ili Bwana tufungue macho yetu tupate kuona, ili Bwana masikio yetu afunguliwe apate kusikia Bwana, ili tukaelewane nalo neno hili Bwana, tukazae mwingine 30, mwingine 60 na mwingine 100, tuwe watu wenye matunda katika ufalme wako. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba haya nikiamini na kushukuru. Amen. Amen. Tutakwenda kujifunza kwa habari ya wito wa kuendelea kuwa mwaminifu. Wito, kichwa cha somo kinasema wito wa kuendelea kuwa mwaminifu. Wito wa kuendelea kuwa mwaminifu. Wito wa kuendelea kuwa mwaminifu. Kwa nini ni wito wa kuendelea kuwa mwaminifu? Maana yake tayari umeshakuwa mwaminifu, ila unapewa wito wa kuendelea kuwa mwaminifu. Kwa maneno mengine, waweza kuwa umeshakuwa mwaminifu, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda mbele, ule uaminifu unaanza kushuka, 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 alafu baadaye unapotea. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni wito wa kuendelea kuwa mwaminifu. Na leo hii tutakwenda kujifunza kwa kanisa la Smirna ambalo Yesu alikuwa ameliandikia ujumbe. Lakini Yesu aliandika, sasa kwa sababu hatujifunze makanisa yote saba, lakini kwa muhtasari tu, Yesu aliandika au alituma hizi barua saba zikiwa au ni jumbe saba kwa makanisa haya saba. Lakini kimsingi hizi barua au hizi jumbe zilikuwa zina mambo ya kujifunza, mafunzo ambayo alitaka makanisa haya saba yajifunze, lakini na makanisa mengine. Kwa hiyo ujumbe kwa Waefeso ulipaswa pia usomwe kwa wale wetu kwa Smirna, au ulipaswa pia wajifunze kwa watu wa Smirna, na ujumbe wa Smirna ukasomwe Pergamo, au wakajifunze pia watu wa Pergamo. Kwa hiyo ilikuwa katika namna hiyo. Lakini pia tofauti na wengine ambavyo huwa wanatafsiri kwamba labda ule ujumbe hauna maana, kwamba tu ilikuwa ni maelezo tu kwa habari ya historia tu ya kanisa, kwamba kanisa lilipitia labda sijui stage saba, lakini msingi ni kwamba zile jumbe zina maana, na sio kwamba tu ilikuwa ni historia tu basi kwamba kanisa lilipitia stage saba za ukuaji. Zilikuwa ni jumbe ambazo zenye maana, lakini pia ambazo zina maana pia katika siku hii ya leo.
Kwa hiyo zina maana kwa sababu maisha ya wale watakatifu waliokuwa wanapitia katika ile karne ya kwanza ndio yale yale maisha ambayo hayana tofauti na sisi pia katika siku hizi za leo. Changamoto ambazo pia wale watu walikuwa wanazipitia katika ile karne ni zile zile changamoto ambazo pia tunazipitia katika siku hizi za leo. Na adui waliokuwa wakikumbana naye, Ibilisi Shetani, ni yule yule. Na ndio maana Mtume Paulo anasema mbinu zake tunazifahamu, hatukosi kuzifahamu mbinu zake. Mbinu zake ni zile zile. Kwa hiyo mbinu aliyoitumia miaka 1000 iliyopita ndio zile zile ambazo anaendelea kuzitumia siku ya leo. Kwa hiyo ujumbe kwa yale makanisa saba, hasa kwa asubuhi hii kwa kanisa la Smirna, bado pia na sisi kwetu una maana ambayo sasa tunakuja mbele, tunakuja wakati huu sasa kwa ajili ya kujifunza. Kwa habari ya mji huu, kuna mtu mmoja alisema kwamba kabla hujamhukumu mtu, vaa viatu vyake, tembea maili 7, alafu ukisharudi ndio muhukumu. Kabla hujamhukumu mtu, tembea maili 7, vaa viatu vyake, alafu tembea maili 7, ukisharudi ndio muhukumu. Maana yake ni nini? Alichokuwa anamaanisha, pata taarifa zote. Pata hali ilivyokuwa, pata mazingira yalivyokuwa. Alafu ukishajua mazingira yalivyokuwa, sasa ndio utakuwa kwenye nafasi ya kutoa hukumu au ya kutoa maoni yako. Lakini kwa sababu huna taarifa zote ambazo zinatakiwa, ukikimbilia kuhukumu utajikuta kwamba kuna vitu utavikosa kwa sababu huna taarifa za msingi. Sasa kwa kanisa la Smirna pia kuna taarifa zao. Ule mji ulikuwaje? Kulikuwa kuna nini kinaendelea? Hivyo vyote ni muhimu kwa sababu vinaonekana Yesu akiwa anatoa katika ujumbe huu mfupi, lakini kuna mambo ameyataja ambayo kimsingi alikuwa akiendelea katika ule mji. Mji wa Smirna ulikuwa ni mji ulioko ufuoni mwa bahari, kando kando ya bahari. Ulikuwa ni mji ambao kuna bandari. Kwa biashara za bandari, meli kuja na kutoka, kama miji yetu ambayo iko bandarini, Dar es Salaam pale, Tanga, kule Mtwara, Mombasa, hiyo miji ya baharini. Kwa hiyo shughuli zile za baharini, za bandarini zilikuwa zinaendelea. Lakini mji wa Smirna pia ulikuwa ni sehemu ambapo mambo ya utabibu, sio uganga wa kienyeji, utabibu na sayansi. Sayansi hii sayansi ambayo mnaisoma na mambo ya udaktari yalikuwa yakiendelea pale. Kwa hiyo ilikuwa ni mji ambao uko vibrant, Kiingereza wanasema, mji ambao uko hai, yani biashara zinaendelea, sayansi zinaendelea, yani unaendelea vizuri. Lakini zaidi ni kwamba ulikuwa ni mji ambao ni mji wenye pesa. Watu wake walikuwa matajiri. Watu walikuwa matajiri kwenye ule mji. Kwa hiyo mji ambao ulikuwa unaendelea vizuri, na watu wana pesa, na watu wana maisha mazuri, na watu ni matajiri. Kwa hiyo ulikuwa ni mji wa kitajiri. Hayo yote yana maana tunapoendelea kujifunza. Sasa zaidi pia kulikuwa kuna Wayahudi, kundi kubwa la Wayahudi au jamii ya Kiyahudi iliyokuwa inakaa katika ule mji. Haya yote ambayo nimeyataja yana maana katika somo letu la leo. Kwa hiyo wewe kumbuka tu kwamba kulikuwa kuna Wayahudi wengi, jamii kubwa ya Wayahudi, lakini mji ulikuwa ni tajiri, biashara zinaendelea, sayansi zinaendelea na kadhalika na kadhalika. Lakini mji huu pia ulikuwa unasifika kwa kitu kibaya, kwamba walikuwa wakimwabudu Kaisari. Wanamwabudu Kaisari kama nani? Kama Mungu. Kwa hiyo Kaisari alikuwa akiabudiwa kama Mungu katika mji huu. Sasa Yesu alivyoandika ujumbe kwa hawa wa kanisa la Smirna, yeye kama alivyoandika jumbe zingine, alikuwa anatoa hali yao ya kiroho ilivyo, lakini pia akawa anazungumza kwa habari kama kuna makosa wanayo, lakini pia akizungumza kwa habari ya kuwapongeza. Watu wa Smirna, Yesu aliwapongeza. Aliwapongeza kwa sababu aliona kwamba juhudi yao kumwelekea Mungu ilikuwa nzuri. Anawaambia kwenye mstari wa 9 pale, anasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo Yesu anasema naijua dhiki yako. Yesu alikuwa anafahamu dhiki waliokuwa wakipitia hawa watu. Alikuwa anaifahamu. Yesu alikuwa anafahamu pia kwamba walikuwa ni watu maskini, lakini anawaambia ninyi ni matajiri. Kwa hiyo matajiri anamaanisha nini? Anamaanisha ule utajiri kumwelekea Mungu, utajiri wa roho kumwelekea Mungu. Kwa hiyo kimsingi Hali yao ya kiroho ina maana ilikuwa ni vizuri kumwelekea Mungu. Kwa hiyo Yesu anasema nyie ingawa ni matajiri wa mwili, lakini kumwelekea Mungu nyie ni matajiri. Ni maskini kwa mwili, lakini kumwelekea Mungu nyie ni matajiri. Kwa hiyo kama alikuwa ni matajiri, ukiendelea kufafanua zaidi kwamba kiroho walikuwa vizuri, kwa hiyo kimaombi walikuwa vizuri, kwa hiyo kiutoaji labda walikuwa vizuri, labda kwenye huduma walikuwa vizuri, labda si kwenye karama walikuwa vizuri. Kwa hiyo Yesu akawapongeza. Kwa hiyo pia Yesu anayaona maisha yako, anaona juhudi yako, anaona unavyoendelea vizuri kiroho. Lakini kama alivyoandika kwenye sehemu zingine, leo hii pia anataka kukutia moyo. Leo hii pia anataka kukukumbusha kwamba endelea kuwa mwaminifu. Kwamba hawa watu walikuwa ni waaminifu tayari. Ni waaminifu tayari. Lakini anawaambia endeleeni sasa kuwa waaminifu. Yesu anawaambia kwamba najua mnapitia dhiki, najua mnapitia matatizo, lakini endeleeni kuwa waaminifu. Huu ndio ujumbe ambao alikuwa anawaandikia Yesu. Na ndicho ambacho tunakwenda kujifunza asubuhi ya leo, kwamba wito wa kuendelea kuwa waaminifu. Maana yake ni nini? Maana yake kama neno kuendelea, maana yake ni kwamba kuna kukoma. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wakipiga mbio vizuri, na Yesu anawaambia endeleeni. Sio kwamba sioni mazingira unayopitia, sio kwamba sioni kinachoendelea, ninakiona, ila endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ila endelea, naona ambacho kinaendelea, ila endelea. Kuna wakati mwingine, kuna mwimbaji mmoja nilikuwa namsikiliza juzi wiki hili hapa, aliwahi kuimba siku za nyuma, akasema Mungu, nikasema Mungu, kama uko likizo basi anza kazi. Unaona? Of course yale ni maombi ya kibinadamu, kwa sababu ukimwangalia mwimbaji anaona kwamba mbona kama vile Mungu kama haoni, kama vile Mungu kaenda likizo hivi, basi Mungu anza kazi. Sasa Mungu anaona. Kwa kuna wakati unaweza ukahisi Mungu yuko likizo, mbona sioni chochote kinachotokea, mbona hili linatokea, mbona sioni? Lakini kumbe Mungu anasema mimi ninaona, najua, ila endelea kuwa mwaminifu. Kuna changamoto ambazo watu hawa walikuwa wanakutana nazo, ndio maana Yesu akawaambia waendelee kuwa waaminifu. Zile changamoto walizokuwa wanakutana nazo, Yesu alitaka kwamba zisiwafanye wakakata tamaa, bali ziwafanye waendelee kwenda mbele, kwa sababu wametiwa moyo, wamepewa tumaini na Yesu kwamba kumbe Mungu hayuko likizo, kumbe anaona, kumbe anafahamu. Lakini zaidi ya yote anasema kwamba na atakuja mengine zaidi, lakini endeleeni kuwa waaminifu. Tutaziangalia hizo changamoto, na lengo la kuangalia hizo changamoto sio tu kusema kwamba kumbe wale watu walikuwa wanapitia mambo haya alafu tunaishia hapo. Zile changamoto tunazoziangalia wewe zivute kwenye maisha yako mwenyewe binafsi. Changamoto ambazo wanazo watu wa Smyrna, walikuwa nazo watu wa Smyrna, wewe sasa zi-apply kwenye maisha yako, zifanyie marejeo kwenye maisha yako. Je, zinafanana na za kwao? Na kama zinafanana na za kwao, wito wa Yesu bado uko pale pale. Na hata kama hazifanani na za kwao, bado wito wa Yesu uko pale pale. Endelea kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ambazo walikuwa wanakutana nazo watu wa Smyrna au waamini wa Smyrna zilikuwa ni aina tatu ambazo tumeziweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza walikuwa na changamoto ya kiuchumi. Kundi la kwanza walikuwa na changamoto ya kiuchumi. Andika kwanza hizo changamoto, alafu tutaanza sasa kwenda kwa kina kuzijadili hizo changamoto. Changamoto ya pili ilikuwa ni changamoto ya kimfumo wa kisiasa ambao ulikuwa unapingana na Wakristo. Changamoto ya kimfumo ilikuwa kinyume kabisa na Wakristo. Alafu changamoto ya mwisho ni upinzani wa kidini. Upinzani wa kidini. Upinzani wa kidini hasa kutoka kwa Wayahudi na waabuduo sanamu. Tuanze changamoto ya kwanza. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya kwanza tumesema ni swala zima la kiuchumi. Anasema mstari wa 9, naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua, Yesu alikuwa anajua umaskini waliokuwa nao. Lakini sasa hebu tusubiri kidogo. Tumesema mji wa Smyrna ulikuwa ni mji tajiri. Ulikuwa ni mji ulio mwambao wa bahari. Ulikuwa ni mji ambao biashara walikuwa na practice medicine, udaktari na sayansi. Lakini hawa waamini walikuwa ni maskini.
Kwa nini walikuwa maskini? Na Yesu anakiri kwamba najua nyie ni maskini. Kwa nini walikuwa maskini? Hapa Biblia haijasema kwamba kwa nini walikuwa maskini. Lakini kwa taarifa ambazo za kihistoria na kadhalika, watu hawa walikuwa ni maskini. Labda tumesema labda kwa sababu mifumo iliyokuwepo ilikuwa inawapinga Wakristo kufanikiwa. Ukisoma Pagamo, ujumbe kutoka kwa Pagamo na makanisa mengine, kuna mahali fulani utakuta kwamba kuna yule Antipas aliuawa na wengine katika lile kanisa wakafuata mafundisho fulani fulani. Kwa sababu gani aliuawa yule mtu? Kwamba walikuwa wana vikundi vyao ambavyo ukiwa kwenye profession fulani, kada fulani, lazima na wewe uwepo kwenye hilo kundi. Kwa hiyo ukiwa kwenye lile kundi ndio unaweza sasa kufanya biashara vizuri. Mfano nitoe wa leo. Madaktari wana kada, yani madaktari wana organization yao, wana umoja wao. Sisi mawakili tuna umoja wetu. Manesi nao nadhani sijui wana kitu kama hicho na watu wengine wengine. Sisi mathalani hauwezi kusimama mbele ya hakimu au jaji mahakamani isipokuwa wewe ni mjumbe wa ile jamii, TLS, Tanganyika Law Society. Hiyo society ya wanasheria wa Tanganyika. Lazima uwe mjumbe kule, na sio tu mjumbe, umehuisha leseni, lakini sio umehuisha tu leseni, umeattend training na kulipa ada za mwaka, ndio unaweza kusimama. Hausimami kwa sababu umemaliza degree yako pale Mlimani au hapa UDOM. Hausimami kwa sababu tulipata first class. Hausimami kwa sababu tuna masters na hakuna. Kuna watu wana PhD lakini mahakamani hawawezi kuingia. Kwa sababu gani? Hayupo kwenye lile kundi la wale mawakili. Kwa lazima aingie kule na lazima afuate taratibu za kule. Na madaktari pia nadhani wana kitu kama hicho. Sasa mimi nizungumzie kitu ambacho mimi nakifahamu. Sasa kwa hiyo usipokopo kule, maana yake sasa huyu wakili ambaye hayupo kwenye ile society ya wanasheria, maana yake kwamba yeye hawezi kupractice. Yaani hawezi kufanyia kazi uwakili wake. Kwa hiyo hawezi kugonga muhuri, hawezi kwenda mahakamani, hawezi kuchukua kesi ya mtu, maana yake hawezi kupata fedha. Sisi kama tunaelewana? Hawezi kupata fedha kwa sababu hayupo kule. Kwa kama hawezi kupata fedha, maana yake huyu maisha yake yatakuwa magumu. Alichosomea ndio hicho hicho, na kule hawezi tena kufanyia kazi. Kwa hiyo atabaki maskini. Kwa sababu gani? Hawezi. Watu wakija, vipi, una muhuri unao? Umeusha? Sina leseni. Basi milioni zinampita. Wakati huu pia kulikuwa kuna aina hiyo kwamba watu fulani labda wasanii, wasanifu, labda si wajenzi, wanakuwa na vikundi vyao. Sasa kwenye vile vikundi, ili wewe upate kufanya kazi lazima uwe kwenye kile kikundi. Lakini pia kwenye vile vikundi sasa, kwa sababu walikuwa na hizo ibada, wakawa na mambo, utaratibu wao ambao kimsingi ukawa ni kinyume na mwenendo wa Kikristo. Kwa hiyo ulikuwa unachagua mambo mawili: uwe kwenye kile kikundi ili kwamba baada ya pale upate kazi, lakini umkane Kristo, ule nyama ambazo zimetolewa kwa masanamu, ufanye ibada za sanamu, ushiriki zile sherehe zao za mwandamo wa mwezi na kadhalika na kadhalika, ambapo vyote hivyo vinaenda kinyume na Ukristo. Kwa hiyo ukubali uingie kule ufanye hayo yote ili upate fedha, ama uachane na kule ili uhangaike kwingine huko sasa. Kwa hiyo hawa watu pia kama vile walitengwa. Kwa hiyo wakatengwa na vile vikundi ambavyo kimsingi vingewasaidia kupata nini? Kupata pesa. Kwa hiyo maisha yao yakawa ni nini? Ya umaskini. Ndio maana mji ulikuwa ni tajiri, lakini Wakristo walikuwa ni maskini. Yesu hasemi kwamba mmekuwa wavivu sana nyie. Anatambua kwamba ni maskini kwa sababu ya hali waliokuwa wanaipitia. Sasa na sisi pia katika siku za leo kama Wakristo, kuna wakati fulani inaweza kufika kwamba ili uendelee kuwa Mkristo mwaminifu, kuna vitu utapoteza, kuna pesa utapoteza, kuna fursa utazipoteza, kuna utajiri utaupoteza, ili uendelee kuwa mwaminifu. Ili uendelee kuwa mwaminifu. Ili uendelee kuwa mwaminifu, kuna hela utakataa kuzichukua. Ili uendelee kuwa mwaminifu, kuna vyeo utavikataa. Ili uendelee kuwa mwaminifu, kuna hasara utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulimwengu wa leo hautaki kupata hasara.
Ulimwengu wa leo hautaki, kila mtu anataka kufanikiwa. Yaani kila mtu anataka kufanikiwa. Kila mtu anataka kufanikiwa. Ule mchakato wa mafanikio ya halali hakuna tena mtu anayetaka kuupitia. Kila mtu anataka kufanikiwa haraka haraka. Kwa hiyo kijana nilikuwa toa mfano watu fulani walikuwa wanajadiliana. Kijana tu ameajiriwa, amekaa mwaka, kashanunua gari na yuko kwenye plani za kujenga na kadhalika na kadhalika. Lakini huyu mwingine yeye amekaa hapo miaka 5, miaka 10. Hata mwelekeo hauoni. Lakini kumbe mwenzake kuna sehemu anafanyaje? Anafanya biashara au anafanya vitu ambavyo kimsingi Mkristo hawezi kuvifanya. Kwa hiyo je, sasa utafanyaje? Na wewe utapambana na wewe kwamba ufanikiwe kama hao wenzako wengine, ama utabaki kuwa Mkristo mwaminifu, uendelee kusubiri wakati wa Bwana. Uendelee kusubiri Bwana anyooshe mkono wake. Au atakuja mtu aseme tupige dili. Chukua 10%. Chukua si 20%. Nipatie hilo dili basi. Chukua hiki hapa. Je, utafanya hivyo? Na kimsingi ndicho anachokifanya wana wa ulimwengu. Yesu alisema wana wa ulimwengu wao ni nini? Ni wana hekima katika ulimwengu wao. Wanafanya hivyo. Kwa hiyo ukiwafuatia utasikia lazima utoe 10%, lazima ufanye kitu fulani, lazima ufanye hivi, lazima ukamwone fulani, lazima ukafanye hivi. Kwa sababu gani? Ndivyo wao wanavyofanikiwa. Na ndivyo wanafanikiwa na wanafanikiwa katika ulimwengu wao. Sasa je, na wewe Mkristo ufanye vile? Ufanye hivyo faster faster? Bwana Yesu asifiwe. Je, tu basi tushuke chini kabisa katika ngazi ya chini, bado sijaanza kupata kipato, bado mimi ni mwanafunzi. Kuna watu inabidi ili kufaulu sasa inabidi apige chabo. Hujasoma, wewe mwenyewe hujasoma, kwa uzembe hujasoma. Umelukaluka hujasoma. Sasa ili ufanikiwe, wenzako wanafanikiwa, wanapiga chabo. Anapiga chabo anafanikiwa. Anaonekana kabisa anapata A. Kuna jamaa mmoja alikuwa anatoa ushuhuda akasema ilikuwa si ni test hii au ni nini sijui mtihani si wa chemistry, akaibia akawa wa kwanza akapata A. Sasa kilichomkuta sikapata A. Wakamwambia huyu sasa akaiwakilisha shule yetu kwenye mashindano. Unaelewa eh? Si umepata A bwana eh. Kaiwakilisha shule yetu kwenye mashindano. Anasema kwanzia siku hiyo jamaa hataki hata kunisikia. Kwa sababu alienda akavurunda kweli. Kwa sababu gani? Hakufanikiwa yeye mwenyewe, alifanikiwa kwa kupitia mgongo wa mtu mwingine. Kwa alivyoenda kwenye mashindano, aliiaibisha shule vibaya mno. Je, na wewe unataka kufanikiwa faster faster, haraka haraka? Kwa hiyo tunavyozungumzia huo uaminifu upo katika ngazi zote. Upo katika ngazi zote. Nimekutana na watu ambao wakasema, bwana mimi nikaamua tu nifunge biashara. Kwa sababu gani? Mimi naona wenzangu wanafanikiwa tu kuliko mimi. Kwa sababu gani? Inabidi upite njia njia za chocho huko ili ufanikiwe. Mkristo akashindwa, akafunga biashara. Akafunga biashara. Na huyo ni mtu mkubwa sana kabisa. Akafunga biashara. Kwa sababu gani? Hawezi. Yeye kama Mkristo akaona sasa wenzangu wanafanikiwa, kumbe wanapita huku. Yeye akajua tu kwamba nachukua tu vitu napanga hapo kwenye shelf, alafu baada ya muda tu watu wanakuja wananunua, wanafunga mahesabu. Kumbe haipo hivyo. Wenzake wanapita njia nyingine, wanafanikiwa. Lakini yeye akasema siwezi kufanya hivi. Kwa sababu nikifanya hivi ndio nitafanikiwa, ila nitakuwa nimeshauza nafsi yangu kwa adui. Kuendelea kuwa mwaminifu katika eneo hilo la kiuchumi pia. Kwa hiyo hayo sijui ni ngazi gani ambayo unapitia, labda sijui, lakini inawezekana kuna wakati fulani kuna udanganyifu inabidi ufanyike ili upate hela. Inawezekana kuna wakati fulani inabidi upokee viwili vitatu, au kuna wakati fulani inabidi useme ulienda mahali kumbe hujakwenda, au kuna wakati fulani, yani kuna mazingira ambayo wewe mwenyewe binafsi unajua, lakini Mungu atafanya namna ya kukusaidia. Kwa sababu gani? Yesu akalisema hivi, kama hatutakuwa waaminifu kwa jambo dogo, hatuwezi kuwa waaminifu kwenye jambo kubwa. Jambo dogo, hatuwezi kuwa waaminifu kwenye jambo kubwa. Kwa hiyo kama haujaweza kuwa mwaminifu kwenye jambo dogo, ukasafiri alafu kumbe natoa mfano. Wanakuambia sasa tunanili, hebu tuambie ulienda wapi na wapi. Kumbe wewe ulitakiwa usafiri siku 5, ukasafiri siku moja. Alafu unaita na marisiti yote ili wakulipe siku zote hizo. Unapata hela of course, yeah. Unapata hela, si ndio? Lakini Ile dhamiri yako hapa ndani, au Roho Mtakatifu atakusaidia wewe mwenyewe. Ataangalia hapo unafanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mazingira wanasema, Kiingereza wanasema no, hakuna size ambayo ina fit all, ya kwamba kwenye situation utafanyaje, kwenye situation utafanyaje. Situations zinatofautiana, lakini bado Mungu anaweza kukusaidia. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Kwa sababu gani? Anaangalia kwamba wewe nia yako ni kuwa mwaminifu. Kama nia yako ni kuwa mwaminifu, atakwambia hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa nenda hivi, hapa elekea huko. Ndio maana unasema hakuna size moja ambayo ina fit all, lakini kinachotakiwa ni tayari wewe moyoni mwako uwe tayari na ile roho ya kutaka kuwa mwaminifu. Kwa hiyo ukishakuwa tuna hiyo moyoni mwako, tayari Mungu atajua namna ya kuweza kufanyaje kukusaidia. Ndio maana Mtume Petro akaandika kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 2, akasema Mungu anajua namna ya kuwaokoa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua namna ya kuwaokoa watu wake. Maana yake ni kwamba Mungu katika lile ambalo unalipitia, katika changamoto ile ambayo unapitia, anajua namna ya kukutoa pale. Mimi sijui, yule pale hajui, mchungaji hajui, lakini Mungu anajua namna ya kukutoa pale. Ndivyo alivyosema Mtume Petro. Kwa hiyo akasema kwamba katika yote aliyokuwa akipita, lakini bado Mungu anajua namna ya kumtoa mtu wake katika ile kadhia. Lakini akija kukuangalia akute upo kama kanisa la Smyrna, kwamba wewe unataka kuendelea kuwa mwaminifu. Kama unataka kuendelea kuwa mwaminifu, maana yake ni kwamba sasa katika lile Mungu akusaidie namna ya kuweza kunavigate, namna ya kuweza kuzunguka katika hilo. Jambo la pili walikuwa wanakutana nalo ilikuwa ni swala zima la mfumo wa utawala au mfumo wa kisiasa uliokuwepo pale. Kulikuwa kuna mtawala anaitwa Kaisari Domitian. Sasa Kiswahili ni Domitio, kitu kama hicho. Kiswahili Domitio na Domitian. Domitian yeye kama Caesar alitoa amri akasema katika ufalme wote wa Kirumi wanatakiwa kumwabudu yeye kama Mungu wote isipokuwa Wayahudi. Kwa Wayahudi wao ndio wakapewa kwamba wenyewe hawana haja ya kumwabudu huyo mfalme, waendelee kuabudu tu dini yao. Sasa ilikuwa kwamba kuna vile vile vya kufukiza uvumba, unavichoma, unasema Kaisari ndio Mungu au Kaisari ndio Bwana. Usiposema hivyo wanakula kichwa, unauawa. Kwa sisi hawa Wakristo wa Smyrna tunasema Yesu ni Bwana, si ndio? Yesu ni Bwana. Lakini kwa wanataka useme Kaisari ndiye Bwana, Kaisari ndiye Mungu. Hayo mambo mawili. Kwa useme Yesu ni Bwana, wakate kichwa, ama ukubali kwamba Kaisari ndiyo Bwana, ili sasa upate marupurupu, marupurupu ya kiuchumi, marupurupu ya kuendelea kuwa hai, useme Kaisari ndiye Bwana. Hiyo haina tofauti na walichokutana nacho kina Meshaki, Abednego na wenzake. Ndio hicho hicho. Kwamba mfalme kwenye kitabu cha Danieli, mfalme ameweka pale sanamu yake, anataka kila mtu ainamie. Wale jamaa akasema, sisi tuko radhi kufa. Lakini hata katika karne hii yenyewe ya karne ya 20, mwaka 1937 mpaka mwaka 1940, jeshi la Japani kipindi hicho wakati wa vita pale ya kwanza, ya pili na kadhalika, walienda wakaivamia Korea. Walipovamia Korea, hawakuvamia tu kwamba wanapeleka utawala wa Kijapani, wakapeleka na dini. Wakasema kulikuwa kuna Wakristo tayari pale, wengi tu wa kutosha. Wakamwambia sasa mtakuwa mnaabudu kwenye nani zetu, madhabahu zetu, zile shrines. Mtakuwa mnakuja kuabudu hapa. Kwa hiyo kuna vinyago vyao pale, wanatakiwa waende wakaabudu. Wakristo wengi walikataa. Na walipokataa waliteswa, wakapigwa na kupelekwa jela, wakafungwa jela. Lengo linatafutwa ni nini? Kwamba aidha mnaabudu madhabahu zetu au miungu yetu, ama mnasema Yesu ni Bwana, tunakutia korokoroni. Lakini wengi walifanyaje? Walikataa. Kama wengi walikataa, kuna wengine walikubali wakaingia kule. Ninachomaanisha ni nini? Ninachomaanisha ni kwamba mifumo ya ulimwengu hata siku moja haijawahi kuwa rafiki na Ukristo. Alisema mahali fulani kwenye maandiko kwamba ukitaka kuwa adui wa Mungu inabidi uwe rafiki wa nini?
Rafiki wa ulimwengu. Ukiwa rafiki wa ulimwengu unakuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo hapa yule Kaisari amesema lazima mniabudu mimi, vinginevyo mnakufa. Na katika siku za leo pia nilitoa mfano asubuhi wakati ule wa COVID, walipiga marufuku hasa kule magharibi, wakasema hakuna kanisa kufunguliwa, hakuna watu kukutana. Wachungaji kadhaa walifungua makanisa yao, walikamatwa wakati wa jela. Karne hii ya 21 walikamatwa wakati wa jela, na wengine wakaogopa hilo tangazo, wakabaki wanaabudia nyumbani. Lakini kwa sababu gani? Ni kama lile lile tangazo alilotoa Kaisari kwamba hakuna mtu kukutanika kwa ajili ya Mungu, si vitu gani? Hakuna. Na ukikutana gerezani. Kwa wale wachungaji wachache walikubali, wakakamatwa wakapelekwa gerezani, lakini matokeo ya pale makanisa yao yalikuja yakaongezeka maradufu zaidi, kwa sababu walisimama imara. Na wale ambao walifunga makanisa yao, hali yao ya kiroho imekuwa tete baada ya lile tukio. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile lile jambo lilipita ili kujaribu imani za watu. Lilipita ili kuona sasa Wakristo kweli ni Wakristo tu au ni Wakristo wakati tu wa raha na amani. Kwa maana hiyo sasa, inapokuja swala zima la Mungu, inapokuja swala zima la imani yetu, maana yake ni kwamba lazima tukumbuke kwamba kuna gharama, kuna wakati tutazilipa. Tutazilipa kama Wakristo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna matangazo kama haya yanaweza katoka, mifumo kama hii inaweza katoka, ambayo kimsingi inakufanya wewe uwe kinyume na Mungu na wewe inabidi uikatae. Mifumo hiyo siku hizi inakuja kimya kimya. Mifumo hiyo siku hizi inakuja kwa mitindo ya mitandao. Mifumo hiyo inakuja siku hizi kwa lifestyle, kwamba siku hizi tunaishigi hivi. Hivi ndivyo tunavyoishi. Wewe usipoishi kama wanavyoishi wao, unaonekana wa kizamani ama unaonekana wanakuacha. Unaona? Kwa sababu unakuwa kama vile unalazimika kuanza kufuata ule mfumo. Lakini Yohana akasema tusifuatishe namna na Paulo akasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Tusifuatishe namna ya dunia hii. Lakini pia Yohana akasema kwamba kilichopo duniani tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Kwa hiyo kwamba siku zote ndio inakuwa kwamba tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima vinakuwa viko hapo. Je, na wewe utafuata huo mfumo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuishi kwenye vacuum au hatuishi kwenye sehemu ambayo hakuna upinzani. Utasema kwamba labda siku hizi hatukati shingo, maisha yetu yako vizuri. Au siku hizi hatulazimishi kutokuja Jumapili ibadani, maisha yetu yako vizuri. Shetani anafanya sasa katika njia tofauti ambayo kimsingi inaanza kukutoa wewe taratibu taratibu. Kwa mfumo wowote ule ambao unakufanya wewe usianze kumkaribia Mungu. Mfumo wowote ule unakufanya usimkaribie Mungu. Yaani vyovyote vile, wewe mwenyewe utatafakari mwenyewe. Tayari huo ni mfumo ambao unafanya kazi kinyume na Mungu, ambao inabidi uamke ili sasa upambane na huo mfumo, kwa sababu inabidi usimame kidete, usimame imara kwa ajili ya kumtetea Bwana, kwa ajili ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama alivyokuwa amesema Yesu kwamba yale majaribu yalikuwa yamekuja kwa ajili ya kuzijaribu imani yao, yaani kujaribu imani yao. Je, wataendelea kuwa waaminifu? Basi kumbe ni hilo tu. Je, utaendelea kuwa mwaminifu? Majira yamebadilika. Je, utaendelea kuwa mwaminifu? Mambo yamebadilika. Je, utaendelea kuwa mwaminifu? Ulikuwa una mafanikio na unataka mafanikio, wenzako tu wanafanikiwa, tu wanafanikiwa. Je, na wewe utakuwa mwaminifu? Uendelee kumngoja Bwana, eh? Uendelee kusubiri ile spidi ya konokono, ya mafanikio ya konokono, kisa unamsubiri Bwana. Kumbe lengo ni imani yako ijaribiwe tu. Kwamba huyu ataendelea kunisubiria au atataka mafanikio ya haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata nyie wanafunzi mtamaliza, mtatoka hapa, mtaanza kutafuta kazi. Kuna wenzenu watapata kazi hata kabla hawajamaliza shule. Yaani hata mtihani wa mwisho hajafanya, kishapata kazi. Wewe utapita mwaka wa kwanza, utapita mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, haujapata kazi. Hapo unajaribu kuangalia, Mungu yuko likizo? Swali la yule mwimbaji. Mungu yuko likizo? Imekuwaje? Mbona kwani mimi hanioni? Mimi nimekosea wapi? Unaona maswali yanaanza kuja sasa. Lakini kumbe unabidi umuelekee Mungu. Kwani Mungu unataka nifanye kitu gani? Kumbe Mungu anataka ufanye kitu tofauti. Hataki wewe uende ukae chini ya mtu. Kumbe ungeenda kule ungekutana na mtu ambaye angefanya kukutoa kabisa kwenye wokovu. Lakini wewe hujui hilo, unang'ang'ania, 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 kumbe hujui. Lakini kwa sababu gani? Mwingine utasubiri miaka 5 utapata.
Utasubiri mwaka mmoja utapata, mwingine ndio utapata kabisa, mwingine baada ya muda mrefu sana. Kumbe Mungu anataka nini? Umtumainie yeye. Kwa hiyo mfumo upo ni kwamba mimi nimalize, nitoke hapa niingie hapa, nitoke hapa niingie hapa, ndio mfumo ulivyo, si ndio? Lakini Mungu anasema mfumo wangu mimi hauko hivyo, uko tofauti. Kwa wengine anasema wewe nenda sawa, hamna shida, wewe nenda, wewe nenda, wewe fanikiwa, wewe mwingine wewe subiri kwanza. Subiri kwanza. Hata kama ni kwenye huduma, subiri kwanza, subiri kwanza. Mungu anachotaka kuona ni kwamba tunamtumaini yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kwamba tunataka tutembee kwenye mfumo na sisi kama wengine wanavyofanyaje, wanavyoenenda. Sehemu ya changamoto ya mwisho ambayo walikuwa wanapambana nayo ni changamoto ya upinzani wa kidini. Upinzani wa kidini. Upinzani wa kidini. Tumesoma pale kwenye mstari wa 9 kwamba Yesu anasema pale, tusome tena pale. Anasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri, najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Bali ni sinagogi la Shetani. Hawa watu walikuwa wanasema ni Wayahudi, maana anazungumzia kwa habari ya ile dini yao, dini ya Kiyahudi. Wao ni Wayahudi. Kumbuka tuliposema pale yule Kaisari alipotoa lile tangazo kwamba wamwabudu yeye, alisema kwamba hili tangazo aliwahusu Wayahudi. Wayahudi wenyewe wanaweza kuendelea kumwabudu Mungu wao. Wayahudi wakajisikia yani wao yani unajua watu fulani, unajua Halafu wakawa na chuki dhidi ya Wakristo kwamba hili tangazo aliwahusu Wakristo. Yaani ni sisi tu ndio tuna privilege hizi. Sisi tu ndio tuna kibali cha kuto kumwabudu Kaisari, tunamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo Wakristo hamna kitu hapo. Lakini Yesu hapa anawaambia hivi, hamna kitu wale. Wale ni sinagogi la Shetani. Wala sio Wayahudi, wala ile dini sio ya kweli. Anawaambia ni sinagogi la Shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume Paulo alisema kwenye Wagalatia sura ya 3 yote ile pale, lakini mstari wa 16 na 29 alikuwa anazungumzia kwa habari ya tohara ya moyo. Wao Wayahudi walikuwa wanakazania mambo ya sheria, lakini akamwambia mnatakiwa mtahiriwe rohoni, na kwamba imani wa Kristo wanakuwa ni sehemu ya uzao wa Ibrahimu kupitia Yesu Kristo, na wanazirithi zile baraka za Ibrahimu kupitia Yesu Kristo. Lakini wao Wayahudi wakawa wanamwambia Yesu, kwanza sisi ni uzao wa Ibrahimu. Sisi ni uzao wa Ibrahimu, wewe hatujui umetoka wapi. Unaona? Walikuwa wanajivunia hicho kitu, lakini Yesu anawasahihisha hapa, anasema ile dini yao ile ni sinagogi la Shetani, wala sio dini ya kweli. Sasa haikuishia tu hapo kwamba hawa walikuwa wakiwachukia Wakristo, lakini pia wakawa wanawaudhi kwa maana ya kuwapitisha katika mateso. Mtu mwingine angeweza kutizama labda kwamba kwa sababu Wayahudi wana vitabu vile vitano, labda angesema kwamba angalau wangekuwa ni watu ambao wanaunga mkono wa Kristo. Yaani ni kama dini fulani ambayo ipo karibu karibu sana na Ukristo. Yaani ungetarajia kwamba wangekuwa watu wangewaelewa Wakristo, yaani wangewaelewa. Lakini wakawa ni watu ambao ndio kwanza kabisa hawataki hata kuwasikia. Huo ulikuwa ni upinzani ambao walikuwa wanaupata. Katika siku za leo pia tunaweza kupata upinzani wa kidini. Watu ambao unasema kwamba mimi nilijua ameokoka, mimi nikajua kabisa ataniunga mkono, mbona amekuwa kinyume changu, mbona ameenda kunipikia majungu, mbona ameenda kunisema, mbona amenifanya hivi. Wakati fulani kuna dada mmoja, yeye ni rafiki wa familia yetu, akawa amepata mchumba. Sasa akawa kwenye process. Sasa akawa anaomba na binti mwenzake wa kanisani. Kwa nini yule binti asija karibu ule uchumba? Ameokoka na yeye. Akaja karibu ule uchumba. Sasa unasema, sasa wewe si umeokoka, tena tunafanya maombi pamoja. Mbona sasa unafanya, mbona unafanyia hivi? Na yeye ameokoka. Maana yake ni kwamba wakati mwingine upinzani unatoka ndani. Mtu anasema ameokoka, watu wanasema dini fulani tumeokoka, lakini wao ndo kwanza wanakusagia meno. Wanataka kabisa usifanikiwe. Yesu anachotutaka sisi sio tushangae au tupigwe na kibuhuti. Anachotaka sisi tujue kwamba mambo kama haya ni kawaida kutokea. Lakini sasa sisi tunachukua hatua gani? Kuna mahali fulani, kuna kanisa fulani, wao walikuwa kwenye hatari ya kufutiwa hivi usajili. Yaani kidogo wafutiwe usajili. Na walikuwa wamepitia kadhia fulani hivi. Lakini wanasema wakati wanapitia kwenye ile kadhia, watu pekee ambao waliwatia moyo Na kuwapa pole katika ile kadhia walikuwa na watu ambao sio wa Pentekoste kabisa, ndio ambao waliwatia moyo kwambia Mungu atawasaidia, tunaomba Mungu hata msipitie madhara zaidi. Wale ambao ndo na wenyewe ni wa Pentekoste, wale ambao ndo ambao wenyewe nao wanashandalize, wamejaa Roho Mtakatifu, wao ndo kwanza walikuwa kinyume kabisa, wafutiwe hao, wafutiwe. Unaona kitu cha ajabu eh? Kwa hiyo walipata upinzani kutoka kwa watu ambao hawakuwatarajia. Yaani watu ambao walipaswa sasa waunge mkono, wasimame pamoja, ah jamani hawa ni wenzetu, ile ni bahati mbaya tu jamani, hawa wenzetu. Jamaa wakaa kinyume kabisa, kinyume kabisa. Lakini Mungu aliwasaidia wakavuka salama kwenye ile changamoto. Maana yake nini? Kikubwa ambacho wao kiliwagusa ni kwamba yani wenzetu tulitarajia watu wasimame na sisi, lakini hawakusimama na sisi. Hata Mtume Paulo naye alisema kwenye waraka wa pili kwa Timotheo, alimwambia Timotheo pale kwenye sura ya mwisho, akawa anazungumza kwamba aliposimama kwenye kujitetea alikuwa yuko peke yake. Mimi nilitake interest ile neno kwamba kwa nini aseme kwamba tulipotoa jawabu langu la mwisho nilikuwa peke yangu. Maana yake Mtume Paulo kilimuuma kwamba alitarajia kwamba na watu wengine wawepo pale wakimuunga mkono, lakini akajikuta kwamba yuko peke yake. Akasema lakini siwahesabii nini? Siwahesabii kosa katika hilo, lakini bado kilimuuma. Maana yake ni kitu cha kawaida kwamba wakati mwingine watu ambao ungewatarajia Wakristo wapendwa, makanisa ya Kipentekoste na kadhalika, labda wangekuwa pamoja na wewe, wanakuta wako kinyume na wewe kabisa, tofauti. Yesu anachotaka ni kwamba wewe uendelee mbele, usikate tamaa. Kuna watu nimekutana nao mahali fulani fulani, wao waliacha kuja kanisani. Kwa sababu gani? Waliacha kuja kanisani kwa sababu walikwazwa na watu ambao walikuwa kanisani. Walikwazwa na watu ambao ni wapendwa, kwamba sasa kama watu wenyewe wanasema wameokoka afu wanafanya hivi, bora nikasalie nyumbani, bora mimi nikabaki nyumbani. Lakini nilipenda mtu mmoja akasema kwamba ulipoenda kanisani wale waliokukwaza ni wanadamu, sio Yesu. Kwa hiyo wewe usimwache Yesu kwa sababu fulani alikuwa, yule aliyekukwaza ni mwanadamu, sio Yesu. Kwa hiyo usiache imani eti kwa sababu fulani alikukwaza yupo kanisani. Yule ni binadamu. Kwa hiyo kumbe yule mtu alikosa ufunuo sahihi, kwamba yeye akasusa akaondoka, kumbe amesusa kwa sababu adui amemweza. Unaona, adui kamweza. Kwa hiyo tukawa tunapita tutatembea na yule nyumba pale, yule alikuwa mshirika wetu, lakini sasa baada ya mimi nilivyohamia hapo, sijui akaona mambo mapya, kwa akaamua kuondoka. Ilikuwa huko Ulaya, lakini nadhani huko pia imetokea. Kwa hiyo watu wakafanyaje? Haji kanisani. Walikatishwa tamaa, wakakata tamaa. Lakini angechukulia kwamba kiroho kwamba huyu naye dili naye ni mwanadamu ambaye na yeye pia kumbe yupo kwenye mchakato wa kukamilishwa, mchakato wa kukua kiroho. Kwa hiyo angechukulia kwamba hapa na dili na mwanadamu. Lakini Yesu anasemaje? Yesu anasema kwamba hao ni wasinagogi la shetani. Wao wasikusumbue, hao ni sinagogi la shetani. Kwa hiyo Yesu anaweza kukuambia kwamba pale yule aliongea alikuwa hajala kuanzia asubuhi. Yule ndio maana akaongea vile. Yule alikuwa ana njaa. Yule alikuwa amekasirika, ndio maana aliongea hivyo. Unaona? Unapata hivi kumbe. Kwa hiyo wewe usilichukulia hivyo. Ndio maana anaambia wale ni sinagogi la shetani. Kwa hiyo lisikukwaze hilo jambo. Kumwelekea Yesu, tuendelee kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoenda kuhitimisha, sasa ni wito wa kuendelea kuwa waaminifu. Yesu hapa alivyokuwa akiongea nao aliwaambia kwamba mstari wa 10 na 11, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yesu anawaambia kwamba wasiogope, anawatia moyo wasiogope, lakini hawaambii kwamba sasa Bwana yameishia hapa. Labda mtu mwingine angetarajia Yesu aseme kwamba sasa zile dhiki zenu na umaskini wenu sasa nauondoa sasa. Anawaambia sasa yatakuja zaidi Yanakuja zaidi sasa. Yanakuja zaidi. Zaidi kivipi? Mtatupwa gerezani. Baadhi yenu mtatupwa gerezani. Lakini anasema nini? Wito wake ni nini? Kwamba endeleeni kuwa waaminifu. Kwa hiyo Yesu alikuwa hawafichi ili atakapotokea Wasione kama vile ni nini, ni kitu cha ajabu. Yatakapotokea wajue kwamba Bwana alisema. Kwa hiyo mwitikio wangu mimi ni kwamba niendelee kuwa mwaminifu. Yatakapotokea yasiwaudhi sana, kwa sababu tayari mtu anafahamu kwamba hichi kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo matatu ambayo Yesu ameyataja hapa. Jambo la kwanza kwamba yale majaribu yanayokuja lengo ni kuwajaribu. Yale mateso, dhiki wanazozipitia, lengo ni kujaribu imani zao. Ni kujaribu imani. Kwa lengo ni kujaribu imani. Imani ndio iko kwenye nini hapa? Ipo kwenye moto inayojaribiwa. Je, wataendelea kumwamini Bwana, wataendelea kuwa waaminifu ama wataacha? Jambo la pili, majaribu ambayo wameyapata hapa yalikuwa ni ya muda. Anasema siku 10. Yaweza kuwa siku 10 zilimaanisha siku 10 kweli, ama ilikuwa ni lugha ya picha kwamba yatakuwa ya muda fulani. Kwa yako mambo fulani fulani unayoyapitia ni ya muda tu. Ni ya muda. Yataisha lini? Yesu anafahamu. Ila anakuambia ni ya muda tu. Kwa hiyo anawaambia hapa kwamba yatakuja lakini ni ya muda. Kwa hiyo kumbe yaweza kuwa shida yako, yaweza kuwa dhiki yako, yaweza kuwa changamoto yako, ni muda wake sasa umekaribia kufanyeje? Muda wake umekaribia kuisha. Mungu haiko likizo. Mungu yupo anaona. Kwa hiyo muda wake wa hiyo dhiki unakaribia, kwamba haitadumu milele, haitakuwa hapo siku zote, itaisha. Jambo la tatu sasa ni wito anaoutaka kwao kwamba waendelee kuwa waaminifu. Waendelee kuwa waaminifu. Waendelee kuwa waaminifu. Kwa sababu gani? Anasema waendelee kuwa waaminifu hata ikimaanisha kufa. Waendelee kuwa waaminifu hata ikimaanisha kulala njaa. Waendelee kuwa waaminifu hata ikimaanisha kwamba wenzako wamefanikiwa, wana sio gari la tatu sasa hivi wanabadilisha, wewe bado unapambana na baskeli. Usijione kwamba mimi imekuwaje. Kwamba mtu aendelee kuwa mwaminifu kwenye mazingira kama haya. Aendelee kuwa mwaminifu hata kama kuna kutengwa na kuwekwa kando kwamba bana huyu kwenye group letu, kwenye ushirika wetu huyu hatumuhitaji kwa sababu yeye anasema ni Mkristo, hawezi kushiriki mambo yetu fulani fulani. Wakakutenga. Hata katika kutengwa huko bado wito wake Yesu Kristo ni kwamba tuendelee kuwa waaminifu. Yesu anaambia hapa kwamba mimi nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Na hapa anaambia kwamba hata atakayevumilia mpaka mwisho nitampa nini? Nitampa taji ya uzima. Yesu anachotaka kukifanya hapa tukitazame ni kwamba mauti ya pili ndiyo hatari zaidi kuliko mauti ya kwanza. Anataka tutazame kwamba kilicho muhimu sana ni kuingia uzima wa milele na sio uzima huu wa sasa. Ndio mkazo. Kwa hiyo hiko pekee kitatufanya sisi tuendelee kuwa waaminifu, kwamba hata katika taabu, katika dhiki, katika umaskini, kwamba tutaendelea kuwa waaminifu, tusipoteze, tusiuze nafsi zetu ili tupate mafanikio, tukijua kabisa kwamba kuna second death, kuna mauti ya pili ambayo ndio Yesu anasema kwamba hawatafanyeje? Hawatakuwa na hatia kwenye mauti ya pili. Wakati namalizia, naomba tusimame, alafu na timu ya wanaume ya kusifu hapa waje hapa mbele, tumombe Mungu. Tusimame. Kwa hiyo tunapohitimisha, neno la mwisho ambalo ulikumbuke unapoondoka nalo ni kwamba wito wa Yesu ni sisi kuendelea kuwa waaminifu. Ni sisi kuendelea kuwa waaminifu. Nafahamu watu ambao wanataka wafanikiwe haraka. Nafahamu watu wanaotaka maendeleo ya haraka. Maendeleo ya kila namna, kila kitu. Yaani paka kwenye huduma wanataka maendeleo ya faster faster. Lakini Yesu anasema tutaendelea kuwa waaminifu. Wito ni kuendelea kuwa waaminifu, kwamba tayari hawa watu walikuwa ni waaminifu. Tayari wewe ni mwaminifu. Lakini je, utaendelea kuwa mwaminifu hata utakapokuja udhia? Utaendelea kuwa mwaminifu kutakapokuwa na disappointment, kwamba wewe ulitarajia mambo yaende hivi lakini yameenda kushoto. Utaendelea kuwa mwaminifu hata pale utakapokuwa umeona kwamba wale watu ulikuwa ukiwaona kwamba ni msaada, ni watu wa kushikamana na wewe, ni watu ambao wanakupa wewe kama tumaini fulani, tumaini, wakawa kinyume na wewe, utaendelea kuwa mwaminifu? Maana yake kuna gharama.
Ya kuendelea kuwa mwaminifu. Maana yake kuna gharama ya kuendelea kuwa Mkristo. Kwa twende mbele za Mungu tukimwomba Mungu kwamba Bwana unisaidie niendelee kuwa mwaminifu. Uaminifu huo maana yake ni nini? Sio tu wakati wa dhiki, wakati mwingine ile Kumbukumbu la Sheria, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 inakuja pale. Utakapokula na kushiba, maongeo ya ng'ombe zako yatakapoongezeka, sijui uzazi wako utakapokuwa mkubwa, si umezaa na kuongezeka. Angalia usije ukadhani kwamba ni nguvu zako zimefanyaje, zimekupa haya. Maanake je, utaendelea kuwa mwaminifu? Maanake yaweza kuwa unaendelea kuwa mwaminifu kwa sababu upo kwenye dhiki. Je, utakapopata mafanikio utaendelea kuwa mwaminifu? Utaendelea kumuona kwamba ni Mungu ndiye amenisaidia kupata haya mafanikio, ni Mungu ndiye amenisaidia kupata hii nafasi? Ama utaona kwamba sasa umepata hiyo nafasi kwa sababu wewe una akili sana, wewe unasoma, una GPA kubwa sana, wewe umesoma, una Kiingereza kizuri sana, hao wengine wote hawajafanikiwa kwa sababu ni hohehahe. Utafikiria hivyo ama utaona kwamba Bwana, mimi naenda kuwa mwaminifu kwako kwa sababu wewe ndio unanisaidia. Kwa hiyo tukamwombe Mungu kwamba Bwana, tuendelee kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.